Maka nyumba siku ngapi hivi? Hesabu hesabu, siku 6 bila shaka. Mwelekezo wangu lazima nimweke standby bwana. Siku 6 zimesalia kabla mashindano haya kivumbi kutifuka, mashindano ya mbio za magari za WRC Safari. Naam, sasa kuna eneo la kuegesha magari, yale magari yale ambayo yanashiriki, si kuna maeneo ambayo yanawekwa pale Naivasha. Eneo hilo Kifaransa eneo hilo linaitwa Parc Ferme, Kifaransa hicho, lakini kwa lugha ya Kiswahili eneo la kuegesha yale magari, au sio? Sasa tusikie wale ambao wale wasimamizi wa eneo lile zima lile la Parc Ferme, eneo lile la kuegesha magari, eneo ambapo wanahabari watakuwa na peperusha matangazo, mambo yakoje, maandalizi yakoje, haswa ikizingatiwa kwamba kuna baadhi ya madereva wakasema sasa unajua ufadhili, serikali walitoa pesa wakasema watafadhili baadhi ya madereva akina Pauline Sheghu ambao walikuwa na wanahisi kwamba pengine hawatashiriki. Haya, tuwasikize maandalizi yakoje, tutarajie nini katika awamu ya mwaka huu mashindano haya ya mbio za magari ambayo yatafunguliwa rasmi hapa jijini Nairobi, alafu kuelekea hadi eneo la Naivasha kati ya tarehe 20 hadi 23 mwezi huu wa Machi.
Sea containers, they came yesterday, and now today we are opening with the guys for the customs, and all is well. All the containers have come for the Toyota. Hyundai also, they are here. We are waiting now for the Ford M Sport, which are on the way coming to the service park. Service park by Sunday, it will be full operational, and all sectors, all departments, they'll have come back now to the main HQ, because Service Park, it's the nerve center of the WRC 2025. Between now and Recce, all the teams are working on the Recce cars, preparing for their crew on how and checking on how to make sure that they set the machines according to the weather and according to the new setup of the new stages. So once next week they have to go out and do the recce. Yeah, for this year we have the new the supplier now for the tires. We now have the Pirelli are normal. We have the Hankook. So that's a new team on board when it comes to the supplying of the rally tires. The others now, the other teams are the normal teams, but now the P1s, they are mostly the same, but we have a lot of P2 and P3, P3s. So this time the event is more than expected. The number has raised all the way to 50, and even the locals, they have been on board, so the event will be okay. The locals, we have engaged them a lot because we have done the repair of the roads, which we started a month ago, and we have been evolving them. Right now, as you can see, when you walk in, you saw a lot of guys, the locals, they are working. They're making sure our service park is so set, it's so clean. Even the suppliers are getting them to help them to do their setup. So they've gotten an opportunity to work together with the entire organizers.
Eneo hilo Maka Nyumba nimesema linaitwaje? Maka Nyumba, eneo hilo linaitwa Parc Ferme. Naam, uzinduzi wa mashindano ya kombe la dunia la rollball inafanyika leo, ni mashindano ya chipukizi.